Niungane pia na wote waliompongeza waziri mwenye dhamana ya fedha, naibu wake, katibu mkuu na wote wanaowasaidia katika wizara hii ambayo kwa kweli ndio imebeba matumaini makubwa ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara hii ni wizara mbili ndani ya wizara moja. Na leo kwa bahati mbaya tunachangia mambo mawili katika moja. Maana hapa leo tunachangia hali ya uchumi na mpango wa maendeleo, na wakati huo huo tunachangia bajeti ya serikali kwa mwaka wa 22 na 23. Sasa mimi nitaka niombe kwanza bunge lako katika utaratibu mzuri kwa uzito wa mambo haya. Ndio maana wakati mwingine utakuta hapa tunasimama wabunge tunajielekeza kwenye jambo moja tu linalohusu matumizi, lakini jambo linalohusu mapato na mpango wa maendeleo tunaliacha kwa sababu tunaona muda ni finyu na shughuli yenyewe ni kubwa. Ukisoma ilani ya CCM ya toka mwaka wa 1995, 2000, 2005, 2010, kuna jambo moja ambalo CCM imeliweka kama dira katika kuongoza nchi yetu. Jambo lenyewe linasemaje? Kwamba katika kipindi hiki CCM inataka tujenge taifa lenye uchumi wa kisasa linalojitegemea na kuondokana na taifa duni na tegemezi. Lakini ukiangalia bajeti zetu bado hazijajibu dira hii ya chama ya kujenga taifa lenye uchumi wa kisasa linalojitegemea na kuondokana na uchumi duni na tegemezi. Bajeti zetu kwa sehemu kubwa bado ni tegemezi. Hata leo tunapofurahia hapa, tunafurahia mambo mengine ambayo tunafurahia matarajio. Kwa sababu makadirio ya mapato na matumizi maana yake ni makadirio. Unaweza ukapata kile unachotaka kukikusanya au usikipate. Leo asilimia 14 ya bajeti hii ambayo ni trilioni 5.78 ni mikopo. Unaweza ukapata mkopo, unaweza usipate mkopo. Sasa hapa ndipo ninapotaka tujielekeze vizuri. Na kwa nini nataka tujielekeze hapa? Tuongeze nguvu zetu katika mapato ya ndani ili tupunguze fikra za kutegemea mikopo. Na uwezekano huo upo. Amesimama hapa ndugu yangu Tabasamu akaeleza njia za kupata fedha. Amesimama hapa Mheshimiwa Kunambi, pamoja na kwamba mengine hamkumuelewa elewa, lakini amezungumzia kuongeza wigo wa kodi katika kupima ardhi. Unafanya kitu gani? Unachukua darubini, unapima, alafu unatoa karatasi kumpa mwananchi, yeye anakupa fedha kila mwaka. Lakini mimi hapa nasimama kusema jambo moja la masikitiko, nalo ni kodi kwenye biashara ya vitenge. Na hili nataka Mheshimiwa Waziri unisikilize vizuri sana. Mheshimiwa Waziri, hili jambo mimi linanisikitisha kidogo, na linanisikitisha kwa sababu ninaona kuna kitu ambacho kinawezekana. Sisi tuna viwanda vya nguo 33 hapa nchini, lakini kati ya viwanda hivyo ni viwanda 9 tu ndio vinavyofanya kazi. Uzalishaji wa vitenge kwa mwezi mmoja ni kati ya kontena 6 mpaka 8. Mahitaji ya vitenge nchini kwa tafiti zilizofanywa ni kati ya kontena 38 mpaka 40. Kwa hiyo tuna mambo mawili, tuna production ambayo haijibu demand, lakini wakati huo huo tuna tatizo la quality. Maana hata kama tunazalisha vitenge Tanzania, lakini bado quality inaweza ikawa ni mgogoro. Huwezi kumlazimisha kila mtu avae quality tunayozalisha hapa. Na sisi wapo baadhi ya Watanzania ni kwamba ni lazima wavae vitenge. Mkiweka kodi kubwa watavivaa kwa magendo na serikali itakosa kodi. Mkiweka kodi inayolipika serikali itapata mapato na wananchi watavaa.
Ninataka kuonyesha mfano mmoja tu wa Kigoma. Kigoma, mkoa mzima wa Kigoma, ushuru wa forodha ulikuwa hauzidi milioni 15 kwa mwezi. Ushuru wa forodha mkoa mzima. Lakini akaja meneja wa TRA mmoja anaitwa Bwana Gabriel Mwangosi, ndo meneja wa mkoa pale. Sasa hivi amesimamishwa kazi na nitaeleza kwa nini kasimamishwa kazi. Akaleta harmony kwenye swala la kukusanya kodi ya forodha. Akawataka wafanyabiashara wasipite njia za pembeni, na akawataka watu wake kuachana na habari ya kuchukua hela kuweka mfukoni badala ya kuingia serikalini. Kwa mwezi mmoja, mwezi wa Oktoba 2021, wakakusanya milioni 155 kutoka milioni 15. Mwezi Novemba wakakusanya shilingi milioni 380 kutoka milioni 15. Mwezi Desemba akakusanya milioni 550 kutoka kwenye milioni 15. Nini ninachokusudia kusema? Ninachokusudia kusema kwamba eneo hili tunaweza tukapata kodi, lakini kasimamishwa kazi na kamishna mkuu wa TRA sababu amechaji chini ya kiwango, kwamba afadhali watu wapige hela mfukoni kulikoni kuingia kwenye mamlaka ya serikali. Mimi nasikitika sana. Nasikitika sana na jambo hili. Yule bwana Gabriel Mwangosi si shemeji yangu, si mjomba yangu, sina unasaba naye, lakini nimemhurumia sana. Uzalendo wake leo unamfikisha mahala anasimamishwa kazi. Lakini vitenge vimekuwa vitenge.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa inatoka wapi? Mheshimiwa Tabasamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wazalendo katika nchi hii hawatakiwi, wanatafutwa kwa tochi. Wazalendo katika nchi hii, wazalendo katika nchi hii wanaitwa kizabizabina, wanawekewa majina ya kila namna. Huyo kamishna ni miongoni mwa watu mashujaa katika nchi hii, anatakiwa kupigiwa makofi. Asanteni sana.
Mheshimiwa Kilumbe unaipokea?
Meneja wa Kigoma.
Mheshimiwa Kilumbe unaipokea hiyo taarifa?
Kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaipokea taarifa.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Kilumbe, naomba usubiri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namheshimu sana Mheshimiwa Tabasamu, lakini pia nilikuwa nanogewa na mchango mzuri aliyokuwa anautoa Mheshimiwa Kihenda, lakini neno aliloliweka Tabasamu kwamba wazalendo nchi hii wanaitwa majina mabaya mabaya tu, wanoko si vizabizabina na maneno mengine aliyoyatumia sio maneno ya kibunge. Lakini pia kanuni zetu zinakataza. Kanuni ya 71, kanuni ya kwanza kwamba mbunge hatatoa ndani ya bunge taarifa ambazo hazina ukweli. Sasa hayo maneno yeye ameyafanyia utafiti, ana ukweli nayo, na ni maneno yanayochochea na kuzidisha chuki dhidi ya wale ambao wanafanya mambo mazuri na makubwa kwa nchi hii, kwamba wote wanaofanya mazuri kwa nchi hii ni wabaya. Sio neno zuri sana hili.
Mheshimiwa Tabasamu, tumepokea huo utaratibu kutoka kwa Mheshimiwa Chief Whip. Kanuni ya 71(1) inakataza kuzungumza neno lolote ambalo huna ushahidi nalo, si la kweli, na hilo neno lilotumia la kwamba wazalendo wanatafutwa nchi hii na labda na maneno mengine mabaya, naomba uyafute.
Mheshimiwa Mwenyekiti, neno alilolitamka Mheshimiwa Simbachawene na mheshimu sana la mnoko sijalisema mimi. Yeye ndo anatakiwa aombe radhi katika hilo. Lakini Mheshimiwa, kusema wazalendo wanaitwa kwa majina mabaya na kwamba wazalendo sasa hivi katika nchi hii ni wa kuwatafuta kwa tochi, siombi msamaha katika hilo. Na mimi ninachosema ni kwamba kauli hii kama imekataliwa iondoke katika Hansard. Asanteni sana.
Mheshimiwa Tabasamu, Mheshimiwa Tabasamu, taarifa yako yote kwa Mheshimiwa Kilumbe naomba iondoke kwenye Hansard. Mheshimiwa Kilumbe, naomba uendelee.
Asante.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nakushukuru Mwenyekiti kwa busara za kuutunza muda wangu ili niendelee pale nilipokuwa nimeishia. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado niko kwenye vitenge. Sisi sikusudii kumlaumu Mheshimiwa Waziri wala mamlaka ya kukusanya mapato ya TRA. Na kusudia kuzungumza namna ya kuleta harmony kwenye ukusanyaji wa kodi, na kama kuna mahala kuna tatizo tunarudi hapa, kama ni sheria turekebishe sheria ili iendane na mahitaji ya sasa. Hiyo ndio hoja yangu kubwa, na kwamba zipo sheria tulizitunga kwa ajili ya kulinda viwanda vyetu vya ndani, na sheria hizo tulizozitunga kwa ajili ya kulinda viwanda vyetu vya ndani, kama viwanda vyenyewe haviwezi kukidhi mahitaji.
Taarifa.
Mheshimiwa Kilumbe, subiri kidogo. Taarifa Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kumpa taarifa mzungumzaji anayechangia vizuri sana kwenye biashara ya vitenge. Pamoja na serikali kupandisha kodi, kuweka vizuizi vingi, bado vitenge vimejaa Kariakoo. Na njia nyepesi inayotumika, wafanyabiashara wale wale wameenda kufungua maduka Tunduma. Kwa hiyo makontena yanaandikwa transit Malawi, wakifika pale mpakani kuna maduka, halafu vinarudi vitenge na malori. Sasa ninakuunga mkono kwamba tunapoteza pesa kwa sababu ya ukiritimba, na watu wanaofanya biashara wapo wanajulikana.
Mheshimiwa Kilumbe Ng'enda, unapokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa hiyo kwa mikono miwili na ninaendelea kupitia taarifa hiyo kwamba nchi ya Zambia jirani zetu, kontena moja la vitenge kodi yake ni kati ya shilingi milioni 18 mpaka 24 shilingi za Kitanzania. Zanzibar ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kontena kama hilo hilo ni milioni 35 ya shilingi za Kitanzania. Nchi ya Kenya kontena hilo hilo ni milioni 35, lakini Tanzania bara kontena hilo ni milioni 397. Alafu tunakwenda kutafuta hela za kukopa, tunaacha tunazoweza kukusanya wenyewe bila matatizo. Ninataka waziri atakapokuja hapa atueleze. Bahati nzuri sana Mheshimiwa Mwigulu, mimi amekuwa kiongozi wangu wa kazi, ni mtu msikivu, mtu mwadilifu, mtu mwaminifu kwa taifa. Naomba atakapokuja hapa atuambie tunatokaje hapa kwa faida ya nchi yetu, kwamba tukusanye kodi isaidie taifa. Eneo hilo, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo kiongozi mkuu mwenye imani na wananchi, anasisitiza kukusanya kodi kistaarabu, kuleta harmony kwenye kodi, watu wasibambikiwe kodi, wasikusanyishwe kodi za miaka 10 iliyopita. Nauliza, kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa TRA? Kwa nini TRA hawasikii? Kwa nini wanaendelea na vitendo hivi? Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Kilumbe, muda wako umeisha. Asante. Asante sana.